Kupitia Ayo TV pamoja na millardayo.com tuko na Mzee Mohamed. Mzee huyu Mohamed ambaye mkazi wa visiwani Zanzibar ameingia kwenye headline visiwani Zanzibar mara baada ya kuibiwa simu yake aina ya Infinix Pop 5 na kuamua kuweka tangazo mitaani na kutaka simu yake irudishwe. In case kama tangazo hilo hujalipata, labda tu nikusomeni kwamba tangazo ambalo lilikuwa linasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan WhatsApp ambalo limepigwa mitaani lilikuwa linasomeka kwamba mimi Mohamed Hatib Haupogo X, alafu akaendelea kusema kwamba wa Mwanakwerekwe Kisiwani, alafu akasema natoa tangazo kwamba aliyeiba simu yangu aina ya Infinix Pop 5 airejeshe, imeibiwa nyumbani kwangu tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022. Natoa indhari kwamba muda wa wiki 2 hadi tarehe 14 mwezi wa kwanza 2022 iwe imerejeshwa. Ikipita tarehe hiyo haitapokelewa tena na itarejeshwa ikiwa nzima. Aliyeuza pesa atumie peke yake, asimpe mtu yeyote. Tangazo lilikuwa linasisitiza hivyo. Alafu akaendelea kusema tena kwenye tangazo lake kwa linalokuja limpate peke yake, kwa maana kwamba huyu ambaye aliyeiba na akauza simu atumie peke yake ili litakalokuja limpate yeye peke yake. Afu akasema tafadhali, ni dharau huleta hasara. Ukiona tangazo hili julishe na mwenzako. Sasa tuko na Mzee Mohamed, tumemtafuta kwa muda wa takriban siku 4 mpaka 5 mpaka kumpata hapa, na tuko naye kwa ajili ya kutaka kufahamu sababu ya tangazo hilo likuwaje na imekuwaje mpaka akaibua simu yake. Mzee Mohamed, heshima yako kwanza.
Nashukuru, asante.
Pole kwa majukumu, manake nilikutoa kwenye majukumu na najua umekuwa na majukumu mengi ya kufanya.
Ni kweli kabisa.
Mimi nimekutambulisha majina yako, lakini ningependa nawe pia utufahamishe majina yako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Khatibu Makame, katika mabano ha Upogo X. Naishi Mwanakwerekwe, ni mzaliwa wa Makunduchi, Zanzibar.
Na shughuli zako nimekuwa na kuona hapa maeneo ya Bomani. Hapa ni sehemu yako ya kazi.
Ni kweli kabisa. Unajua kihalisia na uzoefu wa kwamba maisha yangu sana ilikuwa hapa pa Bomani, kwa sababu nilikuwa askari polisi awali. Kwa hiyo baada ya kustaafu, si unajua tena masuala ya kutafutaji, nikajikita kwenye masuala ya bodaboda, ndio tunapiga piga kazi sasa hivi hapa kwenye masuala hayo.
Ndio, Mzee Mohamed, labda kwa mtu ambaye alikuwa anaona ni mzaha kwenye lile tangazo ambalo umeposti kwenye mitandao ya kijamii, ningependa kwanza utufahamishe. Mzee Mohamed, umesema kwamba umeibiwa pale. Je, ni kweli kwanza umeibiwa hiyo simu?
Ni kweli nimeibiwa simu, na hii ni mara ya pili kutokea tukio kama hilo hapo. La mwanzo nimedharau, niliona basi kitu cha kawaida. Nikawasimulia marafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja ile swala likamuuma sana, kwa nini nimeibiwa simu? Ilikuwa ni Tecno hizi kubwa za 220,000. Kwa hiyo rafiki yangu huyo bwana swaiba wangu akama basi kama umeibiwa simu acha nikakununulie mimi nyingine. Akatoka akaenda dukani. Jamaa akachagua simu Infinix ambayo kwa wakati nilikuwa zinaenda na wakati kwanza zinaingia. Kainunua kwa 250,000 kwa sababu kwanza zinaingia toleo yani. Akaja akanikabidhi, ndio nikawa natumia.
Na hiyo simu ulikuwa unaitumia umeitumia kwa muda gani?
Unafika mwaka sasa.
Unafika mwaka. Na hiyo simu ya kwanza ilikuwa ni simu gani ambayo hiyo iliyoibiwa mara ya kwanza?
Ya mara ya kwanza ilikuwa hizi simu hizi, yani baada ya kutoka tukio ndo zikaja hizi Infinix.
Labda hiyo simu Mzee Mohamed iliibiwa katika mazingira gani? Hiyo ya kwanza na hii ya pili.
Ya mwanzo nilikuwa nimekaa nyumbani kwangu pale na peruzi mida kama ya saa 9 hivi. Sasa pale kwangu kidogo kuna kiupepo kidogo kizuri kizuri cha mwanana. Unajua kuchezea simu lazima utapata usingizi. Ikabidi nikapitikiwa na usingizi wakati wa simu kwenye mikono pale. Sasa sikujua ile simu kama ilianguka chini au kwenye mikono. Baada ya kuibuka kutoka usingizini ile simu sinayo mikononi. Na nilikuwa nimekaa na rafiki yangu anaitwa Rama Waso. Huyu Rama Waso nikamfuata nikamwambia bwana hujachukua simu pale. Akaniambia sijachukua simu yako mimi. Eh bwana kama unataka nirejeshee simu yangu, sijachukua kweli. Nikaona basi ndio ishaibiwa. Na pale mtaani kwetu kidogo kuna vijana vijana wengi ambao kwenda na kurudi, sasa pengine itakuwa mtu kapita kaniona kachukua kaenda.
Hiyo ya kwanza au ni ya pili?
Hiyo ya kwanza, hiyo ya kwanza. Hii ya pili ilikuwa asubuhi mapema. Nilikuwa najiandaa kutoka kwenda kurekodi sehemu wanaita Kiboje huko, kulikuwa kuna ngoma za Kimakonde hizi. Kwa hiyo yule mteja kwanza akanipigia kuniuliza, bwana wewe vipi utakuja saa ngapi? Nikamwambia muda huu ndo najiandaa kuja huko.
Natayarisha na nasafisha pikipiki ile kwa ajili ya kuondoka pale. Mara ikapigwa tena simu na yuko mwanamke mmoja wa karibu anataka usafiri wa bodaboda. Sasa bwana wewe mbona huja kumchukua huyo mtu tayari kashaamka hivi na nini? Nikamwambia basi poa nitakuja. Sasa ile simu kama sikuacha pale chini kwenye pikipiki, nimeiacha ndani mwangu kwa mazingira ya kusahau. Sijui unifahamu mpaka hapo, kwa ajili ya kufikiria nini mteja. Kwa sababu unaweza unafikiria kitu alafu baadaye kikakuletea kusahau chengine ambacho kina maana zaidi kufikiria kitu chengine ambacho hakina maana kubwa, japo kuwa ni kazi. Kwa hiyo kama sijaacha pale chini ya pikipiki, nimeacha ndani mwangu. Kwa hiyo nikatoka pale kuelekea masafa kama ya mita 100 hivi, nikakumbuka ile kurudi tu haipo, kupigwa ishazimwa. Yaani kitendo cha kama dakika 10 tu kimetokezea. Sasa unajua vitu kama hivi mimi sifikiri sana kwamba labda pengine nikachukua mtu fulani au mwingine au nani. Ushafahamu eh? Sifikiri vitu kama hivyo. Lakini sasa ile attention nimeweka kwa sababu pale mtaani kuna watu wengi. Na mimi nimeiandika sikujua kama inaweza kafika kwenye mitandao kwa hali kama hii. Kwamba sijui Marekani, Uingereza, Uarabuni watu wapige simu kwamba wewe simu imeibiwa wewe. Kwa sababu unajua kila mmoja na akili tuna akili tofauti. Wengine watakwambia ah, huyu mchawi huyu. Ah, huyu mwanga huyu. Wengine ah, mpumbavu. Simu tu aenda kamuue mtu. Kitu kidogo tu hicho aenda kamuue mtu. Wengine watakwambia ah, bwana bora agonge, wezi wabaya, wezi nini, hata bwana haiwezekani bwana asikubali. Sasa kwanza mimi kupitia taarifa zenu, hichi kitu kimesikitisha sana kwamba hii taarifa imekuwa kubwa kinyume nilivyotarajia mimi. Kwa sababu mimi nimeandika kwa ajili ya watu pale kijijini kwetu. Wanaita Mwanakwerekwe Kisiwani. Atakayeona amwarifu na mwenzake. Nikazibandika zipewa kwenye mikuta ya makaburini. Sasa kuna mmoja wapo simfahamu na sijui kama nitamjua huyo mtu. Na mimi naomba kama mwenyewe atasikia tangazo hili ajitokeze nije nimjue kama ndiye alifanya kitu hicho.
Ambaye
Kaipiga picha ile karatasi ndo kairusha kwenye mitandao. Siku ya pili tu naanza kupigwa simu sehemu mbalimbali kwamba kitu hicho. Nikaanza kushtuka. Jana ndo zaidi.
sasa huhisi kwamba aliyefanya hivyo alikuwa na nia sasa ya kusambaza huo ujumbe ili kama kuna mtu ameiba ndo apate hiyo taarifa?
Unajua huwezi ukazungumzia fikra za mtu.
Sawa sawa.
Nia na madhumuni yake mimi sijui, au kwa kama ni kujifurahisha au kunisaidia kwa kusema kwamba anayeona tangazo hili amsaidie na mwenzake, amtaarifu na mwenzake, hiyo siwezi kujua. Lakini mimi nataka nimjue. Kama asante nije kumpa, kama pongezi nije kumpongeza. Kwa sababu hili jambo kama nilivyokuambia limekuwa kubwa mno, na mimi sikujua kama kuna siku labda pengine ningefanya kitu kikajulikana katika dunia. Sikujua kama ingetokea siku kama hiyo.
Wewe umesema kwamba haukutarajia. Wewe matarajio yako hasa yalikuwa ni yepi manake?
Kwanza nilidhani nikitoa tangazo aliyechukua ile simu ataogopa. Na kile kitisho ni cha kuogopesha kwamba mtu aogope airejeshe. Ushafahamu eh? Lakini kwa muono wangu ile simu haikuchukuliwa na mtu wa mbali. Ni mtu ambaye ananifahamu na anajua kwamba huyu bwana hawezi akafanya lolote, anatisha tu. Lakini kibinadamu naye pia woga atakuwa nao, kwa sababu unajua hakuna binadamu anakosa chembe ya woga. Binadamu yote hata yule jabali anakuwa na woga kiasi fulani, kwa sababu ni binadamu. Kwa hiyo nadhani kwamba huyu mtu anasikilizia, na hii simu kwanza haijauzwa wala haijapelekwa popote, ipo sehemu salama imewekwa. Sasa huyu mtu anasikiliza kwa nini? Ila mimi namuomba kupitia taarifa zenu kwamba bora nirejeshe, kwa sababu napata shida. Simu nilikuwa nasaidia kwenye mambo yangu kurekodi, kuna picha za watu nyingi nimezipiga, unajua wanasubiri picha zao niwapelekee. Kwa hiyo bora nirejeshe kwa amani kabisa. Kwanza kumbuka kama kuna dhambi, kitu ambacho kidogo kinamsumbua mtu binadamu, umefanya kitu kinamsumbua binadamu, basi unapata dhambi. Akumbuke hivyo tu. Mimi namuomba kupitia hapa arejeshe tu kwa amani kabisa, lakini si kwamba nimekusudia kwamba nitaenda kwa mchawi, kuroga, kupiga nazi, kafara na nini, hapana. Kitu kidogo sana ambacho tunakifanya usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, unasali pale raka 5, Suratul Haja zinaitwa. Unakaa kitako, unapiga tasbihi zako, unamwomba Mungu kwa vile ambavyo mwenyewe unataka. Kitu hicho hata wewe unaweza ukakifanya kwa haja yako yote ambayo unataka Mwenyezi Mungu. Yaani kwa uchungu, kwa huzuni kabisa, unakaa pale unasikitika, Mungu hivi nimeumia mimi, nimeteswa mimi, basi unafanikiwa. Si kwamba pengine kwa sababu Mungu anasema kibabu kichawi hiki. Haiwezekani, mimi sina fani ya uchawi, sijui, lakini kumwomba Mungu.
Sawa sawa.
Ndio hivyo, mambo ya imani.
Sasa kwa mtu ambaye sasa hivi ndo anaona haya na pengine yeye ndo amechukua hiyo simu, labda anaona kwamba unafanya mzaha, maana yake unafanya mzaha juu ya hili, labda la kumwambia, maana yake la kumsisitizia hasa ni nini?
Swala la kuomba kwanza, swala la kuibiwa halina mzaha. Kwa Kwa sababu wizi unauma. Tunaona watu wanakufa kwa shilingi 100 tu. Mtu anakufa kwa ajili ya kuku tu kwa shilingi 25,000. Ile simu gharama yake 250,000. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kupitia hapa mimi ninachosema ni hivi kwamba anirejeshee ile simu na nitakuwa msiri, siwezi kumtangaza. Itakuwa siri yangu mimi, bwana, simu yako hii hapa itakuwa siri yangu, simtangazi kwa mtu yoyote wala sisemi chochote. Akishanipa simu yangu basi amekwisha. Sitoi kwenda kumwambia bwana simu kaiba fulani au kachukua fulani, siwezi kusema hivyo. Unajua mtu yoyote akiwa anafanya kitu kama hicho lazima atachunguza na atapeleleza. Kama alivyokuambia nilikuwa askari polisi, masuala ya kiuchunguzi nayafahamu. Kwanza kuchunguza, unafuatilia story ya kile kitu chako na mazingira ya kile kitu chako kilichotokea, ushafahamu eh? Kwa hiyo kimazingira wapo watu ambao najua inawezekana kama huyu kafanya, lakini sitaki kuwa wazi kwa sababu sikumuona, ila mazingira, ushahidi ambao huwezi kumbana mtu moja kwa moja ni mazingira, kwa sababu hukumuona. Lakini pia kwa hao nawafikiria, hata sijui nikwambieje.
Lakini msisitizo wako ni ule ule kwamba utaamka na utasali.
Nitaamka na nitasali usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, nitamwomba Mwenyezi Mungu. Na ukiomba Mwenyezi Mungu hukosi lako fungu. Si kwamba na dhamira kwenda kwa mchawi kusoma Al-Badri tukapiga kafara tukachinje kuku, hapana. Ni kuamka tu usiku wa saa 9, usiku wa saa 8, usiku wa Ijumaa wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, unakaa kitako mwenyewe unajitia udhu, unasali raka zako tena, sulatul haja na nini, unaomba Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema ukimuomba atakupa. Aliyechukua kama atakusema kwamba anaenda kuuza, akiamua kuuza ile kitu, bora pesa atumie peke yake. Kwa sababu ukimpa huyu yule mwingine, kuna baadhi ya mambo pia ukiyafanya yanakata, wewe ndio halal badri hiyo. Lakini sasa kusema halal badri, ukisoma hiyo, aliyeona, aliyechukua, aliyetumia inakata. Na watu wapo na wanafanya hivyo vitu, ila mimi sijakusudia kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo pia nimezungumza kwamba jamaa kwamba azidi kuogopa zaidi, kwamba da, hata nikiuza pia ni peke yangu, nisimpe mwenzangu, hapa kitu kitakuwepo.
Ina maana asiporudisha cha moto atakiona au imekuwa itakuwa.
Ndio nilivyotangaza hivyo kwamba asipokiona cha moto, asipoirejesha cha moto atakiona.
Sasa Mzee Mohamed, pia jingine pale ulitangaza ulisema kwamba tarehe 14 manake ndo mwisho wa kuleta hiyo simu. Sasa ikitokea labda ameileta hiyo tarehe 14 au ameleta tarehe 15 manake itakuwaje sasa?
Ikiwa kama jambo halijafanywa au kama sijaamka usiku kusali, ushafahamu basi haina tatizo. Lakini kama nimefanya au jambo limefanywa, ikirejesha ndo basi, kwa sababu umeweka ahadi wewe kwa Mungu, lazima uitekeleze. Bwana, mimi jambo langu mimi nishafanya, kwa hiyo basi nenda nayo tu mwenyewe. Lakini mara nyingi sana hutokezea, kwa mfano kama umefanya kitu kama hicho hapo, unataka kile kitu ukiuze, pesa upeleke msikitini. Usitumie wewe. Uza kile kitu, peleka msikitini, ndo kafara yake inavyokuwa. Kwanza mimi mpaka sasa hivi na imani nitarejesha simu yangu, nitaipata. Imani yangu. Kwa hiyo imani ni kitu cha hiari. Ushafahamu eh? Imetokea haikurejeshwa, ndo basi. Na yeye mwenyewe atakuwa mkatili na kakusudia. Kwa hiyo hata kama sijafanya chochote, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe atamuona.
Na wewe una asilimia ngapi ya kuhisi kwamba labda simu inaweza ikarudishwa?
Unajua asilimia kama 75 tu, kwa sababu hujui fikra za mtu inafikiriaje. Pamoja na kwamba atakuwa anaona na sikia, sio kusema asilimia 1 au 90. Unajua asilimia ziwe 99 ya 100 kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hili 75 tu, si kwamba na asilimia 90 au asilimia 1, 75 zinatosha sana. Kwa hiyo kama hakurejesha ndo basi. Najua na yeye mwenyewe hata kama atauza au atampa mtu au ataitumia, haiwasaidii kitu, kwa sababu chochote ambacho unakidhulumu wewe, basi ukitumia lazima utakifikiria kwamba nimekiiba. Si changu, si halali yangu, nafsi yako itakuwa inakusuta. Lazima ndio hivyo.
Naomba uhusike na tangazo la Mzee Mohamed. Ametoa indhari kwa siku 14 ya kwamba simu yake, kwa mtu yote ambaye ameiba simu yake ina Infinix Top 5, kwamba iwe imerudishwa, na amesema kwenye tangazo lake kwamba iwe isiwe, hiyo simu manake itarudishwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama simu hii umeichukua, pindi unapoiuza basi pesa hiyo utumie peke yako, kwa sababu ameshaweka indhari ya kwamba utakapotumia na mwenzako litakalotokezea litakuwa linakuhusu wewe. Sasa mzee Mohamed, kuna wale ambao umesema kwamba tangazo limefika mbali, labda ndugu rafiki zako au wapi, tunatoa nini wasiwasi juu ya hili? Manake isije kwa wao labda wamepokea tofauti au wameona tofauti. Kama wanatutazama sasa hivi, unawaambia nini juu ya hili?
Hili swala bwana la kuibiwa na kutangaza ni la kawaida, kwa sababu mtu yote ananyukuliwa lazima atashtuka. Ya kwanza ile nimestahimili, ya pili hii ndio nimepiga kelele, Lakini kwanza sikujua kama hii taarifa ingekuwa kubwa kama ilivyokuwa. Nilifikiri ni pale pale tu mtaani itazungumzwa itakwisha basi. Lakini imekuwa kubwa kiasi kwamba da, mimi mwenyewe imenishtua sana. Na haikunifurahisha kwamba ndo nimefurahi sana kwamba Kwa hiyo aliyeiba hii simu bora nirejeshe tu kiustaarabu. Nifanye shughuli zangu, kuna kazi za watu unaweza pesa chungu mzima. Yaani ina kazi ina gharama kama za 400,000. Picha za kurekodi, picha za movie, picha za nini, vitu chungu mzima, mambo ya simu tena wewe. Inahifadhi vitu vingi sana na ni tegemeo langu la maisha. Ndio hivyo. Kwa hiyo bora nirejeshe, tufanye mengine na nitamsiri kama nilivyosema, bwana simu yako hii hapa, simtangazii mtu yoyote, itakuwa ndio imefika basi.
Ikitokezea yule aliyeiba ameiuza simu sasa, tuseme labda ameiuza Zanzibar, sio ndogo na si kubwa, labda ameuza Fuoni huko au Kiembe Samaki au mjini kokote pale. Sasa anakupataje ili manake hii simu yako akurudishie, akufuate labda maeneo yepi ili akabidhi simu, au labda kuna namna gani ambayo anaweza mtu kukuletea hii simu? Kwa sababu pengine labda mimi mfano nimeuziwa hii simu, hii simu mbona Infinix, afu mimi nimeuziwa simu mkononi, mbona kama nitilia wasiwasi simu, alafu labda aliniuzia namtilia wasiwasi. Sasa okay, mimi nampataje mzee Mohamed ili kwenda kumkabidhi mzigo wake na simu yake mimi ndo ninayo, na nataka niepukane na hiyo dhahma ambayo labda itakuja kunikuta baada ya hiyo tarehe ambayo imetajwa?
Namba yangu 0777 Zantel ya zamani hiyo, 440229 0655 72 28 29, Mohamed Khatibu Teseka.
Au sehemu gani eneo lako la kazi labda pia unaweza ukalitaja, akikuulizia akuletea hapa.
Mimi bwana hapa Mwembe Mdogo Bomani, yani Bomani. Ehe, akinikosa mimi Ali Hassan Kabwe anaweza kampelekea, unaita mjomba na vijana wenzangu hapa boda boda camp tunaokaa hapa.
Sawa, mimi nikushukuru sana
Na wewe nakushukuru sana Millard Ayo kwa bidii yako uliyofanya mpaka tukazungumza mimi na wewe leo. Ila alichukua simu arejeshe bwana kwa amani kabisa. Wizi wa simu ni ushamba. Uongo?
kabisa.
Basi ni hayo tu.
Huyu ni mzee Mohamed, hayo ni maneno yake mara baada ya kutoa tangazo lake kwa mtu ambaye amechukua simu yake ama ameiba simu yake. Maeneo ni Kwerekwe Visiwani. Kwa hiyo kama umeuziwa simu na unaitilia mashaka, basi unaweza kuonana na mzee Mohamed hapa maeneo ya Bomani kwa ajili ya Mwembe Mdogo kwa ajili ya kumpatia simu yake. Mambo ni mengi ambayo ameyazungumza. Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, na mimi naitwa Said Hamis, ripota wa AyoTV hapa visiwani Zanzibar.